Akiwa anamwambia kwamba kwa sasa tutakuwa tunacheza high line, kwa utakuwa unasogea zaidi mbele, mzigo wa kuzuia utapungua, tofauti na ilivyokuwa chini ya Xavi. Alikuwa haenjoy chini ya Xavi.
Lakini sasa hivi
Lamine Yamal sasa anao eneo zuri, amemweka mtu chini. Lamine Yamal, Dani Olmo ameweka mpira juu juu, gonga mpira umezama katika wavu, bao la kwanza. Gerard Martin, jaribio lake la pili mbele ya lango na limekuwa bao. Hili linakuwa ni bao lake la kwanza msimu huu akiwa anafunga Gerard Martin, miongoni mwa vijana ambao wameaminiwa na Hansi Flick. Anaonyesha ubora wa namna yake hii leo akiwa anaweka tofauti mpaka hivi sasa. Gerard Martin, nyota wa zamani wa Barca Atleti, kwa sasa akiwa anaitumikia FC Barcelona, alikutana na mpira mzuri sana ule ambao uliwekwa vyema sana na Dani Olmo. Dani Olmo akiwa anaweka assist yake ya kwanza msimu huu. Gerard Martin alikwenda kumalizia vyema sana. Tazama, alianza kwa uzuri kabisa Lamine Yamal, akamkamua mtu, hata maji ya kuomba libaki yuko chini. Dani Olmo akimuona Gerard Martin upande wa pili. Wow, imemaliziwa vyema sana ile bao la kwanza FC Barcelona wakilipata.
Ni move nzuri ambayo ilianzia kwa Lamine Yamal ikaenda kwa Dani Olmo, lakini Gerard Martin akaweka mpira wavuni na kuitanguliza Barcelona kwa bao 1-0. Dakika ya 26 mpaka hivi sasa Barcelona anaongoza. Tulikuwa tunazungumza mwanzoni namna ambavyo Barcelona walikosa utulivu kwenye nafasi kadha ambazo walitengeneza mwanzoni, lakini hii Gerard Martin ameitumia vizuri kabisa na kuitanguliza Barcelona mbele.
Lakini kutokea hapo msimu uliopita ndio msimu ambao amecheza mechi nyingi zaidi. Ucheza mpira ule ulikuwa ni pazuri. Dani Olmo gonga mpira umezama katika wavu, mpira ule. Mpira ambao Dani Olmo alikwenda kugonga ulimbabatiza mtu. Real Sociedad ni kama hawaamini yale ambayo yanatokea na yale ambayo yanaendelea. Mpira wa kumbabatiza mtu umekwenda kuzama katika wavu. Bao la pili, Marc Casado yule cheza mpira akiwa anaonyesha ndo staili yake ya kushangilia, kwamba ya kushangilia hiyo, akiwa anaonyesha ni kidogo mno. Haamini kinachotokea. Imanol amebaki anadua tu. FC Barcelona wakiwa wamepata bao la pili. Tazama, ilikuwa ni Konya. Rafinha akiucheza mpira akakataa Alex, lakini Marc Casado akibabatizwa mpira na Dani Olmo, mpira ambao umekwenda kuzama katika wavu, na kwa Marc Casado huu unakuwa ama hili linakuwa ni bao lake la kwanza msimu huu.
Moja ya viungo vijana ambaye amepata nafasi ya kucheza chini ya Hansi Flick, kijana mdogo pia ambaye amekuwa kwenye academy ya La Masia pia vile vile. Kwa na wakati mzuri kwenye eneo la kiungo mkabaji, na huyu pia ndio ambaye anasababisha pia Frenkie de Jong mara nyingi amekuwa akianzia bench. Ni nzuri kati yake na Gavi ambaye hivi sasa anasumbuliwa pia na majeraha, lakini miongoni mwa vijana ambao wamekuwa na wakati mzuri pia kwenye kosi ya Barcelona.
Mchezo wa mpira Juju Lewandowski amecheza mpira. Oh, ameiweka kimiani Ronald Araujo. Nahodha anasema ni mimi na nimerejea kwenye kazi ambayo nimeizoea. Ronald Araujo, mpira ambao aliuondoa mlinda lango lakini umemkuta vyema sana akiugonga kwa kichwa Ronald Araujo, bao lake la kwanza msimu huu, lakini anaandika bao la tatu kwa FC Barcelona. Lamine Yamal pamoja na Rafinha wanazungumza kwa pamoja wakiwa wanacheka kweli kweli kwamba hata mimi niliona mpira ule namna ambavyo umekwenda pale ilikuwa nzuri. Rafinha alikuwa ni Lamine Yamal akiwa amecheza mpira ule, tazama hapa inatazamwa kama kulikuwa kuna changamoto yoyote, lakini ni mpira ambao ulirejeshwa na mlinda lango Rafinha akiwa ameucheza vyema kabisa ule, lakini karejeshwa Ronald Araujo ameutumbukiza katika wavu. Hauna mashaka huu.
Hauna mashaka Ronald Araujo aliweka mpira vizuri, aligonga kichwa chake vizuri na mpira ukaenda ndani, na kwa sababu mpira ulirudishwa na goalkeeper manake hakuna offside, ni clear goal, bao la tatu kwa Barcelona. Na mwamuzi anaangalia, hapana shaka hakuna, hilo ni goli halali kabisa.
Ni bao lake la kwanza msimu huu Ronald Araujo, nahodha ameshaifanya kazi yake vilivyo, bao la tatu hilo. Wakati msimu huu unaanza aliambiwa atafute timu ya kwenda, lakini mwenyewe akagoma, akisema mimi akili yangu mawazo yangu ni FC Barcelona. Haya, imechezwa mali kwa uzuri, Robert Lewandowski anaweka bao lake la 21 kwa staili namna yake. Ronald Araujo Alikuwa anapiga jaribio kumuona Alex Remiro amekaaje, lakini Robert Lewandowski akaudokoa tu doko, mpira umezama katika wavu, mashabiki wamenyanyuka. Bao la 4 hii leo, lakini Robert Lewandowski linakuwa bao lake la 21 msimu huu ndani ya La Liga.
Bao la 21 kwa Robert Lewandowski, lakini bao la 4 kwa Barcelona kwenye mchezo dhidi ya Real Sociedad. Moja nyota ambaye amefanya majaribio kadhaa kwa dakika 60, lakini hili ndio jaribio ambalo limempa bao. Ilikuwa nafasi nzuri, mpira ucheza kutoka kwa Gerard Martin, ukamkuta Ronald Araujo, akacheza ule mpira moja kwa moja, Robert Lewandowski akaugusa kati akiwa kati kati ya walinzi wa Real Sociedad na mpira ukajaa moja kwa moja wavuni. Alikuwa kati kati ya walinzi.
Alipotezwa maboya Alex Remiro akiwa anadhani mpira unakwenda huku, Robert Lewandowski akaubadilisha direction, mpira umekwenda kukwama katika wavu na amekwenda kucheka na kufurahi kwa pamoja na nahodha wake Ronald Araujo. Leo amehusika katika kutengeneza mabao mawili.